Ndoto aliyoiota mfalme Nebukadneza kama tulivyosoma mahali hapa, akiwa katika dimbwi la mawazo na tayari amelala usiku, akiwa katika usingizi akaona ndoto. Ndoto aliyoiona ilikuwa ni sanamu kubwa sana tena yenye kutisha, Biblia imeeleza. Na sanamu ile ilikuwa imegawanyika katika sehemu kuu tano. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni kichwa cha sanamu ile. Kile kichwa kilikuwa ni cha dhahabu safi. Lakini sehemu ya pili ilikuwa ni kifua na mikono. Biblia inasema kifua na mikono ya sanamu ile ilikuwa ni ya fedha. Lakini ni kiuno. Kiuno ilikuwa ni madini ya shaba. Na miguu, Bwana Yesu asifiwe, Biblia inasema ilikuwa ni ya chuma. Na sehemu ya miguu kwa maana ya vidole ilikuwa na mchanganyiko. Nusu ilikuwa chuma, nusu ilikuwa udongo. Kwa mfalme Nebukadneza alipoiota ndoto hii, ndoto ile ilikuwa kubwa, lakini ya thamani iliyotengenezwa kwa madini ya aina hizo tano au nne ambazo nimezitaja: dhahabu, fedha, shaba na chuma. Ndoto ile ilikuwa ni ya kutisha. Lakini baadaye ile ndoto ikampotea. Tumeanzia mbele ili kujua zaidi, unaweza ukaanzia mstari wa kwanza kabisa sura ile ya pili. Lakini kwa sababu leo sio mafundisho ya mahubiri, tunayo mistari michache tu ambayo tunahitaji kuzungumza hapa na baadaye tutamaliza. Lakini kama nilivyosema, bado tunaendelea. Jumatano tuliona kichwa cha dhahabu ni nini, tukazungumza na baadaye kwa sababu ya muda wetu tukaishia hapo. Lakini wakati mwingine tutaendelea kuona kifua na mikono ambayo ilikuwa ni ya fedha, lakini baadaye tutaona kiuno ambacho ilikuwa ni shaba, na baadaye tutaiona miguu ambayo ilikuwa ni ya madini ya chuma. Hayo tutasafiri na baadaye tutaendelea katika haya ninayogusia leo, nayo bado yanahitaji kueleza kwa kina na kwa mapana, kwa sababu ni maneno ya kinabii au ni ujumbe wa kiunabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii tuliyoisoma ndiyo iliyokuwa ndoto aliyoiota mfalme Nebukadneza. Na sasa alipoiota ile ndoto ikampotea. Na kwa sababu katika nchi yake ya Babeli alikuwa na watu wataalamu waliosomea, wenye elimu na wenye ujuzi mbalimbali, lakini alikuwa na waganga ambao waliwaamini asilimia za kutosha kwamba wanaweza wakawa na ujuzi wa kugundua ndoto aliyoiota, lakini wakampa maana yake au tafasiri yake. Bila kuchelewa, Mfalme Nebukadneza alitangaza mbiu, akawaagiza wakuu wawapelekee habari watu ambao waliwaamini kwamba ni wataalamu, wafike katika jumba lake la kifalme ili wamweleze ndoto aliyoiota na ikiwezekana wamweleze nini maana yake. Soma kule nyuma, walikuja wajuzi, waganga na waganguzi na wahenga na wachawi kuja kusikiliza kwa nini mfalme amewaita. Nebukadneza akawaeleza, nimewaita mimi usiku niliota ndoto, lakini bahati mbaya ndoto yenyewe imenipotea. Nachokitaka kwenu mnijulishe ndoto niliyoiota na baadaye mnieleze tafasiri yake. Lakini Biblia inaeleza wale waganga na wataalamu pamoja na ujuzi na elimu zao wote walishindwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa vinywa vyao wakakiri na kumweleza mfalme Nebukadneza kwamba jambo hili haliwezekani kwa mtu wala binadamu yeyote isipokuwa kwa wana wa miungu peke yao. Lakini Nebukadneza kwa sababu aliwaamini hakuridhika, akasema nawapa muda, nendeni mkalifanyie kazi. Baada ya hapo msipoweza wote na waangamiza kwa upanga. Nadhani wote tunafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Danieli akapata habari na baadaye akaenda kumwomba yule mkuu ambaye alipewa agizo hilo na mfalme kwamba apewe muda ili aweze kumwomba Mungu, kwani aliamini kwamba Mungu wa mbinguni anaweza akamweleza hiyo ndoto na baadaye akampa tafasiri yake.
Ni kweli kama tunavyosoma, Danieli alimwomba Mungu kwa kuwashirikisha wenzake akina Shadraka, Meshaki na Abednego. Wakafunga na kuomba, na baadaye Mungu akajifunua kwao, akamwonyesha ile ndoto yote ambayo mfalme aliiota, na baadaye akampa tafasiri yake. Sasa maandiko tuliyoyasoma ni maelezo ya mtumishi wa Mungu Danieli. Tayari amesimama mbele ya mfalme Nebukadneza, anamuelezea ndoto aliyoiota mfalme Nebukadneza. Ndio hayo tumesoma. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kumweleza kwamba ndoto uliyoiota, uliota sanamu kubwa yenye kutisha sana, ambayo ilikuwa na kichwa cha dhahabu safi, lakini kifua na mikono yake ilikuwa ni ya fedha, tumbo lake ilikuwa ni shaba. Haleluya.
Amina.
Ameeleza pale na mwisho akamalizia kwamba na miguu yake ilikuwa ni ya chuma. Akasema nje na ndoto uliyoiona au na sanamu hiyo, uliona kitu kingine ambacho lilikuwa ni jiwe lililochongwa mlimani bila kazi wala mikono ya wanadamu. Jiwe lile uliloliona kule mlimani limechongwa vizuri bila kuchongwa na mwanadamu wala bila mikono ya wanadamu. Jiwe lile linaipiga ile sanamu, ikaisambaratisha, ikaiponda ponda, ile dhahabu, ile fedha, ile shaba na kile chuma vikawa kama makapi. Na baada ya hapo ukaviona vimepeperushwa na upepo kama vile makapi ya ngano yanavyopeperushwa na upepo katika viwanja vya kupulia ngano. Peperushwa vikaondoka, na mahali pale pakabaki pako wazi, hapakuonekana kitu tena. Baada ya jiwe lile kuiponda ponda ile sanamu, ikaisagasaga ikawa tikitiki, na vile vitu baada ya kusagwasagwa vikapeperushwa na upepo, na eneo lile likabaki liko wazi. Kilichotokea, uliliona lile jiwe limekuwa kubwa kama mlima mkubwa ulioijaza dunia yote. Hiyo ndiyo iliyokuwa ndoto ya mfalme Nebukadneza. Baada ya kuwa Danieli amemaliza hapo, Nebukadneza alitikisa kichwa kuonyesha kabisa kwamba hiki alichokieleza Danieli ndicho sahihi, na yeye kumbukumbu zake zikamrudia na akaiona kabisa kwamba hii ndiyo ndoto aliyoiota. Haleluya, haleluya, haleluya! Sasa ukiendelea kule mbele utajaribu kuona namna Danieli alivyojaribu kutoa ufafanuzi au ufasiri wa ile ndoto kwamba ilimaanisha nini, lakini mimi huko siendi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ujumbe wangu leo ni ufalme wa Yesu. Kama nilivyosema kwamba sanamu ile ilikuwa imegawanyika katika sehemu kuu kama tano, na ile ndoto aliyoiota mfalme Nebukadneza, ule ulikuwa ni ujumbe wa kinabii kutoka kwa Mungu, ambao Mungu aliamua kuufunua au kuuonyesha na kuudhihirisha kwa mfalme Nebukadneza. Na kule mbele sura ya 7 nilisema Jumatano kwamba tutaendelea kujifunza, kwa sababu sura ya pili na ya 7 vinafanana. Sura ya pili ni ndoto ya mfalme Nebukadneza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika habari ya Nebukadneza, Mungu aliamua kumfunulia au kumwonyesha ndoto ile Nebukadneza kulingana na mazingira yaliyokuwepo. Akaamua kumwonyesha kitu na kumfundisha kitu.
Amen.
Lakini kwa Danieli, kwa sababu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, anampa maono yanayofanana na ndoto ile ili kuendelea kulijenga na kulifundisha kanisa na watu wa Mungu, kuonyesha dira ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu Akajifunua kwa Nebukadneza kupitia ndoto kulingana na Biblia imeeleza kwamba wakati Nebukadneza anaota ile ndoto alikuwa katika dimbwi la mawazo, amelala, lakini kabla hajalala akawa anawaza na kufikiri fikiri. Vile alivyofikiri na maswali aliyokuwa nayo hayakupata majibu.
Just to declare.